Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Somo letu linaitwa Shinda Kushindwa, ili lisilowezekana lipate kuwezekana. Kitabu cha Mithali 28:12, wenye haki washindapo uko utukufu mwingi, bali waovu waondokapo watu hujificha. Biblia inasema wenye haki washindapo, maana yake wanaotakiwa kushinda ni wenye haki. Kwa lengo la somo hili ni kuwasaidia wenye haki washinde badala ya kushindwa. Kwa hiyo ili ushinde, jambo la kwanza lazima uwe na haki. Isaya 54:14, maandiko yanasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa ili ushinde kushindwa, lazima kwanza uwe mwenye haki. Kwa kama hauna haki, unakosa sifa mama ya kushinda kushindwa. Jambo la pili, ili ushinde kushindwa, lazima ujitambue ya kuwa wewe uliumbwa kwa kusudi la Mungu ili ushinde kushindwa. Jambo la pili, lazima ujitambue wewe personal kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo upasi kushindwa, unapasa kushinda. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28, Bwana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa sura yetu, wakatawale, wakatiishe. Kwa wewe na mimi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa kama Mungu ni mshindi, lazima na wewe ushinde, kwa sababu wewe ni mfano, wewe ni sura ya Mungu. Kwa Bwana amekutawadha, amekuweka juu ya kazi zake. Kwa vyote vilivyoumbwa viko chini ya mamlaka yako. Kwa huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kushindwa, Kwa sababu unashinda kwa sababu ndani yako una sura na mfano wa Mungu ndani mwako. Kwa hilo lazima ulitambue. Lakini sura ya Mungu na mfano wa Mungu sio huo mwili wako na sura yako hiyo. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea Kristo Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa sura na mfano wa Mungu tunavipata, vinakuwa transformed kuja kwetu baada ya kumwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa lugha nyingine, baada ya kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Kilichozaliwa katika mwili ni mwili na kilichozaliwa katika roho ni roho. Yesu anasema unabudi kuzaliwa mara ya pili. Kwa usije ukasema kwa sababu wewe una sura fulani ni sura ya Mungu, ni sura ya Mungu kiroho kama una Yesu ndani mwako. Jambo la tatu, ili ushinde kushindwa, tambua Mungu amekupa kipawa gani. Tambua Mungu amekupa kipawa gani ndani mwako ili ukitumie kwa usahihi kipate kukufanikisha kushinda kushindwa. Mithali 17 mstari wa 8. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani, kila kigeukapo kinafanikiwa. Kwa ukitambua wewe una kipawa gani, utakitumia hicho kipawa kwa usahihi ili kifanye ushinde badala ya kushindwa. Somo letu linasema shinda kushindwa, ili lisilowezekana lipate kuwezekana. Usipotambua kipawa ulicho nacho, utadandia vipawa vya watu wengine, utapotea. Kila mtu Mungu aliyemuumba amempa kipawa chake. Kwa usitembelee kipawa cha mtu mwingine, hutafika. Siku mwenye kipawa akifa na wewe umekufa. Siku mwenye kipawa akisafiri na wewe umesafiri. Kwa ni lazima uwe na kipawa chako na ukitambue. Namba 4, ili ushinde kushindwa, ombea huduma yako, ombea kipawa chako, ombea ujuzi wako professional, vikubalike kwa watu wengine ili upate mpenyo wa kimungu. Warumi sura ya 15 mstari wa 30 hadi wa 33. Anasema, ndugu zangu na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidi pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Kwa hapa tunamuona Mtume Paulo wakati anajiandaa kwenda Yerusalemu, anasema, ndugu zangu, naomba mniombee, muombee na huduma yangu, muombee na kipawa changu kikubalike. Unaweza ukawa na kipawa lakini watu wakakikataa. Watu wengi wanajiombea wao, hawaombei walichobeba. Kwa unaweza ukaonekana wewe, kisionekane ulichobeba, matokeo yake unakula zero. Ombea kipawa. Mungu amekupa ujuzi, umesomea kitu fulani. Watu wanapokuajiri hawakuajiri wewe, wanaajiri ujuzi wako. Ni daktari, ni mwalimu, ni nani? Watu wanaajiri ujuzi. Kwa kama ujuzi wako hautakubalika, kama ujuzi wako hauhitajiki, huna kazi. Lazima uombee ujuzi wako, ile talent, kipawa, talent. Sijakwambia karama, hii ni talent. Unaweza ukawa na kipawa, unaweza ukawa na huduma, unaweza ukawa na ujuzi wa kusomea ama wa kuzaliwa nao. Lakini kama mimi siuhitaji, maana yake sikuhitaji wewe uliyeubeba. Lakini kama nahitaji ujuzi wako, maana yake ujuzi wako ukikubalika na wewe umekubalika. Hata mkienda kuomba kazi, hauendagi wewe, yanaendaga mavyeti. Maujuzi ndio yanayotangulia. Watu wakiyasoma wanakuona wewe, halafu wanakuita kukuoanisha wewe na ujuzi mko sawa. Ndio yale maswali mnaitaga interview. Kwa wakikuta wewe na ujuzi hamuoani, wanabaki na barua yako. Kwa huyu ndugu anasema, naomba mniombee, ninakwenda, naomba nikubalike. Una duka, omba likubalike.
Una bidhaa, omba ikubalike. Unafanya kazi ya uchungaji kama mimi, omba ukubalike kiuchungaji, chungaji chako, uchungaji wako watu waukubali. Kwa anasema naomba mniombee huduma yangu ikubalike. Kwa watu wakitaka wakufishe, wanafisha ulichobeba, wewe wanakuacha. Hujawahi kusikia watu wanasema huyu jamaa amesoma kama hajasoma vile? Yaani elimu yako na wewe ni kama maji na mafuta, amuani. Wewe unaenda kushoto, elimu inaenda kulia. Omba Mungu ili ushinde kushindwa. Omba Mungu akupe kibali, ukubalike kwa watu kama unavyokubalika kwake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 35 utamuona mtu mmoja anaitwa Kornelio. Bwana anatuma malaika aende kwa Kornelio, anamwambia sala zako na sadaka zako zimekubalika mbele za Bwana. Kwa sadaka za mtu zikikubalika, maana yake na yeye amekubalika. Lakini Kornelio huyu alikuwa ni Mrumi. Kwa kwenye mifumo ya Wayahudi alikuwa hakubaliki. Wakati sala zake zimekubalika na sadaka zake zimekubalika. Ili ujue sadaka zilikuwa ni za nini, unaangalia matokeo. Kwa Kornelio wakati anaomba na kutoa sadaka, alikuwa anaomba akubalike kwenye mfumo wa Wayahudi. Kwa wakati malaika analeta habari hii kule kwenye chumba cha maombi, Petro analetewa maono, akaletewa sahani yenye wanyama wa kila aina, anaambiwa chinja ule. Petro anamwambia Mungu, mimi ni Myahudi, sili vitu najisi. Kwa kuna vitu walikuwa wali kama Wayahudi, nguruwe awali, si vitu gani awali, samaki wasiokuwa na magamba awali na kadhalika. Bwana akamwambia chinja ule. Petro akamwambia mimi siwezi kuchinja kula nguruwe, kula vitu ambavyo ni najisi kwa mujibu wa Torati. Bwana akamwambia nilichokitakasa huwezi wewe kukiita najisi. Akashtuka. Wakati anatoka kwenye maono, mlango unagongwa odi odi odi. Wakati anapiga odi, watu wametumwa. Bwana akamwambia nenda kwa Petro kule umwambie aje akwambie yapasayo kufanya. Kwa wakati Petro anaitwa, anashangaa maono aliyoyaona. Maana yake najisi walikuwa ni watu wa mataifa wasiotahiriwa. Sasa anaambiwa waendee, na alikuwa amegoma kuwaendea, sasa kashapata kibali cha kwenda. Kwa hiyo Petro akaenda. Ndiyo chanzo cha watu wa mataifa kuanza kuungana na Wayahudi kwenye ibada. Kwa sadaka hizi na maombi yake yalifungua mlango wa kukubalika. Kwa hiyo shida sio sadaka, shida ni kukubalika. Kwa hiyo sio kila mmoja katikati yetu hapa anakubalika. Unaweza ukawa na kitu cha maana lakini unakataliwa, you are rejected. Kwa kama hujawahi kukataliwa, wewe hujui, waulize waliokataliwa. Kuna watu wamekataliwa leo wana vidonda vya tumbo. Kuna watu wamekataliwa wakajinyonga. Kuna watu wamekataliwa wana pressure mpaka sasa. Wewe Mungu akulinde usikataliwe kwa sababu ya kukataliwa. Jambo la sita, ili ushinde kushindwa, tambua neema uliyopewa na Mungu. Tambua neema uliyopewa na Mungu wewe. Tambua neema yako uliyopewa na Mungu ili uitumie kushinda dhidi ya kushindwa. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume kwa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi twende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Mahali hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Paulo. Yeye alipoitwa hakukubalika kwa Wayahudi. Kwa hapa anasema Petro na Yohana na Yakobo walipotambua neema nilionayo kwamba mimi nimeitwa niwe mtume na mhubiri kwa watu wa mataifa, na Petro ameitwa na Yohana ameitwa na Yakobo ameitwa awe mtume kwa waliotahiriwa.
Wakamwambia nenda kawahubirie kule ulikoitwa, na sisi tutawahubiria kule tulikoitwa. Neema ni uwezesho wa kimungu anaompa mtu kwa sababu zake mwenyewe. Kwa neema Mungu anaiweka kwako kwa sababu zake mwenyewe, kwa makusudi yake mwenyewe, ili kwa neema uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa baba, mama, tambua neema uliyopewa. Kwa neema uliyopewa ukiitambua hutagombana na watu. Paulo anawaambia nyinyi nendeni kwa ambao hawajatahiriwa, mimi nakwenda kwa waliotahiriwa. Lakini wewe kwa sababu hujui neema uliyopewa, unaweza ukawa unagombania nafasi kumbe sio ya kwako. Magomvi yanatoka wapi? Kwenye mashirika, kwenye makanisa, kwenye jamii yetu, ni kwa sababu ya kutokutambua neema. Bwana amekuita, amekupa kitu gani? Mwanzo 37. Yusufu alishinda wakati ndugu zake anaota ndoto, kaka zake walikataa, wakamwambia wewe huwezi kutuongoza, wala kubishana nao. Akaota ndoto ya pili akawaambia vile vile, hakubishana nao, kwa sababu wao walikuwa wanapingana na neema Mungu aliyoiweka kwa Yusufu. Wakati wao wanamuona Yusufu, Mungu anaiona neema. Wakati watu wanagombana Yusufu, Mungu anailinda neema isiharibiwe. Kaka zake walikataa neema, wakaizika neema, haikukaa kaburini. Mtu mwenye neema huwezi kumzika. Ukiwa na neema ya Mungu, hata kama mimi nakukataa, yule nakukataa, tukachimba na shimo ukuweka, siku ya tatu unafufuka. Kwa shinda zaidi ya kushinda. Neema ulio nayo ambayo Bwana amekupa lazima uiangalie sana. Yusufu akauzwa, wakauza neema, kwa sababu Yusufu kabeba neema. Kila alikokwenda neema ilimtambulisha. Ukiwa na neema ya Mungu itakutambulisha. Kwa neema ndiyo utambulisho, ndiyo identification yetu. Watu watakutambua kwa neema ya Mungu iliyoko juu yako. Huhitaji kujiwekea malebo mengi ili watu wakutambue. Neema itakutambulisha. Mwanzo 39 yote. Yusuf alipokuwa ndani ya gereza, alikuwa ndani ya gereza na neema. Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu ndani ya gereza. Bwana jela akaiona neema kwa Yusufu, akavikabidhi vitu vyote mikononi mwa Yusufu. Kwa nini? Neema. Yusufu akiwa ndani ya gereza anafanya huduma ya kufasiri ndoto kwa sababu ilikuwa ni neema yake. Kwa neema hiyo hiyo aliyokuwa nayo Yusufu ikamtambulisha kwa Farao. Kwa lazima utafute Yusufu alikuwa na kitu gani mpaka wamtoe jela aende ikulu. Kwa kilichompeleka Yusufu kwenda ikulu si kwenda kuthibitisha ufungwa wake wala kukata rufaa. Alipelekwa na neema kufanya jambo la neema. Kwa wewe mpendwa, tambua neema ulionayo, ilinde neema ulionayo, itunze neema ulionayo, itakusaidia. Farao alipoiona neema akasema tupate wapi mtu kama mwenye neema hii? Kwa neema ikapewa nafasi ya kutawala katika nchi ya Misri. Yusufu alipokufa na neema ikafa. Kwa mwenye neema alipokufa na neema kwa wana wa Israeli ikafa, wakawa watumwa. Mwenye neema alipokufa akafa na neema yake. Biblia inasema akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli mateso makali. Kwa nini? Neema imeondoka. Lakini wakati neema ipo walikula mapochopocho. Kwa baba mama, kama unajua katikati yako kuna mtu ana neema, hebu muombee aendelee kukaa katikati yako ili uendelee kula vya neema. Kuna mtu akiondoka kwako, akiondoka kwenye kampuni, akiondoka kwenye shirika, anaondoka na neema, mnakufa njaa. Nasema Sterling ameondoka. Unaweza ukamwajiri mfanyakazi fulani ana neema, na wewe kwa sababu unajua hili jamaa lina neema, hebu lilinde. Kamuulize Potifa, alimfanya Yusufu kuwa project manager. Alipoona kila kitu anachokifanya Yusufu kwa shamba, Yusufu kwa biashara kinabarikiwa, akamwambia mwanangu, kuanzia leo wewe bosi. Wengi hamjui neema. Yusufu akapewa cheo ambacho hakustahili. Hakupewa Yusufu tu, ilipewa neema. Omba neema ulionayo uijue na uitumie.
Kwa Yusuf akamwambia nipeleke shamba, mashamba yana grow. Kila kitu kinakwenda vizuri. Akampandisha cheo. Kila kitu nakiweka mikononi mwako. Lakini leo unaweza ukafa njaa kwa sababu umeizima neema ulionayo. Saba, ili ushinde kushindwa, shinda hofu ya kushindwa. Shinda hofu ya kushindwa pale unapokutana na upinzani wenye nguvu kuliko uwezo wako. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 58 unamuona Daudi na Goliati. Watu wote walimuogopa Goliati. Mfalme Sauli anamwambia, mwanangu Daudi, umwezi huyo. Goliati ni mtu wa vita toka ujana wake. Kwa hapo tunajifunza shinda hofu ya kushindwa. Kwa kuna watu wengi wameshindwa kwa sababu walikuwa na hofu za kushindwa. Kwa ukitaka ushinde kwenye maisha yako, shinda hofu ya kushindwa. Ukiniuliza wakati tunaanza kujenga kanisa hili nilikuwa na shilingi ngapi? Sikuwa na shilingi. Nilikuwa na ramani na mipango kichwani. Kwa kitu cha kwanza nilikuwa na maono, nikayaamini, nikachora ramani, nikaamini, nikaanza kwenda. Kwa kila kitu kimekaa mahali pake kwa sababu nilishindwa hofu ya kushindwa. Hata alipokuja mchoraji aliniambia, mchungaji, hili jengo ni gharama, chora jengo la watu 1000. Nikamwambia mimi nataka la watu 5000. Utaweza? Nikamwambia chora. Kwa Biblia inasema Bwana anajaza kikombe changu kinafurika. Mungu anajaza kikombe. Ikiwa saizi ndogo kinajaa, saizi kubwa kinajaa, pipa linajaa, ili bado umelitumia kama kikombe. Kwa leo ukiwa na hofu kwamba watu hawatakuja, watajaa, ujengi kanisa kubwa. Tunaanza kujenga, watu watakuja. Kuna siku moja utaniambia hapa ibada tatu, wanaingia wanatoka, wanatoka wanaingia. Lakini cha kwanza tushinde hofu. Kwa usiposhinda hofu hufanyi chochote. Mafanikio yako yako ndani ya hofu zako. Ukishinda hofu umefanikiwa. Mafanikio yako ya kiroho, mafanikio yako ya kiuchumi yako kwenye hofu zako. Ukishinda hofu tayari umefanikiwa. Katika mambo yote tunashinda na zidi ya kushinda katika yeye atiaye nguvu. Katika mambo yote, yapi yote, yapi yote. Kwa wewe kama hauna yote utashinda machache. Kwa hiyo ukishinda hofu za kushindwa unakuwa umeshinda kabla ya kushindana. Tembea kwa neema uliyopewa. Usitembee kwa neema ya mtu mwingine, maana neema yako haifanani na ya mwingine. Samueli wa kwanza sura 17. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika na dirii ya shaba. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Kwa usijaribu kutembea na neema ya mtu mwingine. Kwa haya mavazi yalikuwa ni ya askari, hayakuwa ya raia kama Daudi. Maana yake nini mchungaji? Kuwa wewe, Mungu akutumia wewe. Kwa kuna watu wanaishi maisha ya kifotofotokopi. Yaani yeye sio halisi, anaishi kiartificial artificial. Ana upako wa kuwazima, huduma ya kijanja kijanja, kila kitu ni artificial artificial tu. Sauti artificial, mwenendo artificial, kazi anafanya kiartificial artificial. Anavaa sifa ambayo hana. Ukivaa sifa ambayo huna, kuna siku hiyo sifa itakutapika. Wewe endelea kuwazima nguo, kuna siku utaivaa itakuwa dera. Kuwa wewe. Kama uwezo wako unaishia hapa, ishia hapa. Wewe jifiche nyuma ya watu. Tulikuwa na mwanafunzi wakati tunasoma, yeye ni kuibia mtihani tu. Sasa kwenye mtihani wa mwisho wakamgundua, wakamhamisha, wakamweka dawati la kwake tena mbele. Yaani anaangaliana na ukuta. Sasa amezoea kupiga hii. Sasa kawekwa hapa. Akipiga huku ukuta, akipiga huku ukuta, akiangalia huku msalaba. Kwa alichoweza ni kuandika jina lake na namba ya mtihani basi. Sasa siku zote darasani, homework zote anababia tu.
Yeye ni wa kuingia darasani na vibomu. Yuko tayari ampe mwanafunzi mwenzake amfanyie homework. Yeye analala tu, disco joka. Kimpeleka kwenye majoka shuleni ya kuruka, mwanangu anavodunda yule jamaa, miondoko yote anaijua. Kumbe profession yake mziki tu. Mambo ya elimu hayumo. Usitembelee neema ya mtu mwingine. Kama akili yako inaishia darasa la 4, ishia hapo. Sio ukasema nina degree, kumbe vyeti vya kutengeneza. Watu wanakuita dokta, kumbe wewe sio dokta. Mwenzangu na mie ndio utaanza kusema oh, mimi ni dokta mganga wa kienyeji. Ah, sio ya kusoma, ya uganga kienyeji. Okay. Tunaomba tunguli hapa. Shinda kushindwa. Usiwe artificial. Ukiwa wewe Mungu atakutumia kwa uwezo ulionao. Kwa Mungu alitumia manati kumpiga mtu mwenye silaha. Kwa nini? Daudi Mungu alimpaka mafuta kutumia manati. 9. Shinda kushindwa. Usijikatae pale unapokataliwa. Kwa hiyo shinda kushindwa kwa kuishinda imani ya kukataliwa. Unaweza ukaenda sehemu ukawa rejected, nobody anakutaka, lakini wewe unajua pale pale kuna msaada wangu, lakini umekuta milango imefungwa. Ndugu zake Yusufu walimchukia, walimkataa, lakini Yusufu hakujikataa. Kwa matokeo yake kusudi la Mungu lilitimia. Mathayo 25 mstari wa 21 hadi 28, mwanamke Mkananayo kapeleka mwanae kwa Yesu. Yesu anamwambia chakula kilichoko hapa ni kwa watoto, sio kwa ajili ya mbwa. Maana yake wewe sio Myahudi, hiki chakula cha Wayahudi. Akasema, mwalimu, hata mbwa hula makombo toka mezani kwa bwana zake. Kwa shida ya mama haikuwa meza wala sahani wala kikombe, kilikuwa ni chakula. Chakula kilichoko chini na chakula kilichoko mezani, chote ni chakula. Kwa yule mama alipokataliwa, yeye akujikataa. Alibaki pale pale mpaka alipopokea muujiza wake. Na wewe ukikataliwa usijikatae. Iwe ni kwenye ndoa wakikukataa usijikatae. Iwe ni kwenye familia ukikataliwa usijikatae. Kazini ukikataliwa usijikatae. Wewe baki pale pale, aliyekupeleka pale ni Mungu, sio wao. Ya 10, shinda kushindwa kwa kushinda hofu kuhusu kesho yako. Shinda kushindwa kwa kushinda hofu kuhusu kesho yako, kutokana na mipango ya leo kuvurugika. Kwa leo yako inaweza ikavurugika, kile ulichopanga kikaenda. Matokeo yake usipokuwa makini unajenga hofu ya kesho. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 22 utamuona Elimeleki. Elimeleki ni mtu wa Bethlehem. Mke wake anaitwa Naomi. Wakazaa watoto wawili, mmoja anaitwa Maroni, wa pili anaitwa Kilioni. Biblia inasema kulikuwepo na njaa kule Bethlehem. Maroni na Kilioni na baba yao na mama yao wakaamua kwenda nchi nyingine inaitwa Moabu, ndio Jordan ya sasa. Biblia inasema walipofika kule, ndani ya miaka 10 mzee Elimeleki akafa, Maroni na Kilioni na wenyewe wakafa. Kilioni na Maroni walikuwa wameoa. Mmoja alioa dada anaitwa Orpa, mwingine alioa dada anaitwa Ruthu. Biblia inasema ndani ya miaka 10 mipango ya familia ikavurugika. Wakati Maroni na Kilioni wake zao hawajabeba mimba na wenyewe wakafa, yule mama Naomi akabakiwa na wakamwana wawili, na yeye ni mzee. Akawaambia, wanangu, ondokeni mrudi kwenu, mimi ni mzee, siwezi kuzaa tena ili wanaume waje wawaoe. Orpa akaondoka. Ruthu akamwambia mama mkwe, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kifo tu ndicho kitakachotenganisha. Kwa huyu dada akaondoka na mama mkwe, wanatoka Moabu wanarudi Bethlehem. Kwa nini Ruthu hakubaki kwao? Hakuogopa hofu ya kesho. Orpa aliogopa akabaki. Ni Ruthu huyu huyu unamsoma sura ya 3 na sura ya 4, ndiye ana kutoka tumboni mwake anazaliwa mfalme Daudi. Kesho ya mfalme Daudi au kesho ya Ruthu, hakujua kama anaweza kuzaa mfalme. Ukiogopa kesho yako, kumbe kesho yake ndani mwake na mfalme.
Ukiogopa leo, kesho yako uijui. Ushinda leo ili uwe na kesho, na ndani ya kesho yako kuna mfalme. Watu wengi wamepoteza leo kwa sababu imevurugwa. Wengi wakivurugwa leo wanavurugika. Nakuta mtu alikuwa na mali anauza, kavurugwa leo. Alikuwa na hiki anafanya, alikuwa na hiki anafanya, lakini mtulivu anaamini hata hili litapita. Kwa Ruthu anatajwa. Kwa nini? Aliiona kesho tokea leo yenye vurugu. Inawezekana leo yako huielewi. Nataka nikwambie, aliyekuweka leo ndiye anayekupeleka kesho. Kaza roho, mganga ni Mungu. 11. Shinda kushindwa kwa kuishi maisha ya utauwa, maisha matakatifu kwa mwenendo na tabia. Kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 16. Biblia inaeleza maisha ya utauwa. Wewe Mkristo uliyeamua kumwamini Yesu, jitenge na dhambi. Usitengeneze mazingira na maisha ya kuishi kidhambi dhambi, ishi kimungu Mungu. 12. Shinda kushindwa kwa kujitia nguvu katika Bwana pale unapokutana na upinzani toka ndani ya watu wako. Watu wako wenyewe wanakupinga. Jitie nguvu katika Bwana pale unapokutana na upinzani toka kwa watu wako. Ni mchungaji, waumini wanakupinga. Ni baba, watoto wanakupinga. Ni bosi, wafanyakazi wanakupinga. Ni mwalimu, wanafunzi wanakupinga. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mahali hapa tunamuona Daudi akiwa na askari 600 aliowaandaa yeye mwenyewe, kaenda nao vitani. Huku nyuma adui akavamia ngome yao, akachoma nyumba zao, akachukua watoto, akachukua wake zao na mali zao. Kwa wakati wanarudi toka kupigana, wanafika kwenye mji wao unaitwa Siklagi, wanakutana na majivu. Biblia inasema watu waliokuwa nao Daudi wakalia. Waliposhindwa kulia, wakaokota mawe, wakasema tumpige Daudi, bila yeye tusingepoteza watoto wetu, bila yeye tusingepoteza wake zetu, bila yeye tusingepoteza mali zake, sababu ni boss. Daudi akuangalia mawe, alimwangalia Mungu akajitia nguvu. Wako watu uliwasaidia, wengine uliwasomesha, wengine uliwabeba, wengine uliwafanyia hisani. Leo wanakupiga mawe, usikate tamaa, jitie nguvu katika Bwana. Kama hujakutana nayo hayo utakutana nayo. Niliwahi kuona baba mmoja anamwambia mama yake ni mzee, arudi nyumbani kwao. Babu kafa, kabaki bibi. Jamaa anataka ile nyumba ambako bibi anakaa akae yeye. Akamwambia mama, rudi kwenu. Kwa ikabidi mama aende serikali ya kijiji. Tena sio kwamba ni mtu wa mbali, bibi yangu mie. Mjomba anamwambia rudi kwao. Bibi kaenda ofisi ya kijiji. Si tuko huku da. Unasikia story tu. Mjomba anakaza sauti anamwambia arudi kwao. Sana kwao bwana. Kwa bibi alichosema, alimwambia mwanangu, kama sikukuzaa utakufa salama. Lakini kama nilikuzaa, kifo chako hadithi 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 njoo. Na kweli jamaa kafa kifo kigumu sana. Wakati wa kuugua kwake alikuwa anaisha, anaisha tu, anaisha tu, anaisha tu, anaisha tu. Lahana isiyo na sababu haimpati mtu. Lahana yenye sababu inampata mtu. Anayemdharau baba yake na mama yake, sababu umesoma, unajua kupiga mswaki, wenzako kule hatusugui meno. Unamdharau mama yako, unamdharau baba yako kwa sababu wewe unakaa kwenye taa, yeye anakaa kwenye kibatari. Biblia inasema amdharau baba yake au mama yake, kunguru watadonoa jicho lake. Inawezekana uko hapa janja janja tu, unamuona baba yako nyanya mbovu, mama yako nyanya mbovu, nakwambia wewe utakuwa tomato paste. Afadhali wale ni nyanya. Baba yako aliyekuzaa hata kama ana makosa, mute, jifanye kama hujayaona. Kura ngumu. Mahali ambapo unatakiwa kumtunza baba, mtunze. Kuna wengine mmedanganywa, baba zenu wachawi, mama zenu wachawi. Angekuwa mchawi angekula nyama ukiwa mdogo, haja kula uzee huu.
Narudia, kuna wengine mlipooa mkadanganywa, mama zenu wachawi, baba zenu wachawi, upuuzi. Kwa kama mama yangu ni mchawi, kaniroga mpaka nimekuona wewe. Mama anaroga vizuri. Kwa sababu kama mama anaroga nimekuonaje? Kwa wewe umeolewa, umekuja kuniambia mama yangu mchawi, wewe. Nimemuota kwenye ndoto, muote mama yako. Kwa kuna faraka nyingine ni sinema tu. Hataki upande huu upate msaada, basi tu ndo maono kila siku anarusha miguu, anamtaja mama yako. Na kumbe miguu mingine ya design hii. Sikiliza, nyie hamjawahi kuona vituko. Dada mmoja hapa hapa kwetu zamani kidogo, wakawa wanagombania mchumba na mwenzake. Mimi sina habari. Mmoja akaja ofisini, mchungaji naumwa. Mimi sina habari. Weka mkono, anateremka. Huyu leo ana pepo kapata wapi? Kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akaanza kumtaja dada fulani, wanaimba wote kwaya. Nikaanza kukemea kwa Kiingereza sasa, nikaona hapa napelekwa chaka. Baadaye nikaomba, akataja maneno mengi ya uongo tu. Basi alipofunguliwa mimi sikumuoji, alitegemea nitakaa naye nianze kumuoji. Mimi sikumuoji neno, nikamwambia amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Akaondoka. Alipoondoka mimi sasa nikazama kwa nyuma. Hivi dada fulani na dada fulani wana shida gani? Ambaye wanagombea Bwana. Wanagombea Bwana. Kwa hiyo akitajwa dada fulani mchawi, mchungaji atamfukuza. Wala sikujishughulisha. Kachukua chai nkanywa, nikamuita waliyekuwa namgombea, nikamwambia brother, usiniletee za kuleta. Chagua mmoja katikati yao. Tuko wawili uso kwa uso, chagua mmoja, we ni muuni, chagua mmoja. Akaniambia huyu. Nikamwambia haya, kaandikishe uchumba. Ana melemeta ana. Huyu aliposikia uchumba hakuja kwenye ibada, ndio ikafungwa. Basi amepona naye akaponea hapo hapo. Kwa hiyo sio kila anaitwa mchawi mchawi, mengine mahadithi hadithi. Kwa mama yangu sio mchawi, baba yako sio mchawi, na wewe umwambie wakwako sio wachawi na wakwangu sio wachawi. Chukua 8 nichukue 8, acha ujinga. Wewe unakazana asubuhi asubuhi unagonga, kumbe sinema tu. Tapasuka kifua bila malengo. Zijaribu roho, huyo kuna shetani au mtu. Kwa mimi nilipokuwa nakemea nikajua huyu ni mtu anataka kunifarakanisha na mtu. Ya 13. Ili ushinde kushinda, shinda kukata tamaa. Usikate tamaa pale unaowategemea wanapokata tamaa. Usikate tamaa kutokana na wale uliokuwa unawategemea. Kampani yako wakuunge mkono, wanakataa kuunga mkono, usikate tamaa. Kuna watu unawategemea, ulichokuwa unakitegemea kwako si ndivyo kilivyo, usikate tamaa. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 10. Wakati Daudi anakwenda kuwakomboa waliotekwa, askari 200 kati ya 600 wali withdraw. Wakasema hatuendi, tunataka kufa sisi, tumeshalia sana. Kwa Daudi akaendelea mbele na askari 400, wale 200 walikata tamaa. Walishindwa kuvuka kijito cha Bensoni. Wale unaowategemea wakubebe, wakusaidie, wakusomeshe, sijui wakufanyeje, hawajafanya hicho, usikate tamaa. Aliyeanzisha safari atakwenda kuikamilisha. 14. Shinda kushindwa kwa kushinda kuwadharau watu. Mungu anatumia watu hata kama wanaonekana dhaifu, lakini Mungu anawatumia. Samueli wa kwanza 30:11-16. Utamkuta mtu mmoja anaitwa Misri Mavueni. Huyu jamaa alikuwa ni askari. Wakati wanakimbia wale waliochoma Siklagi, yeye akashikwa na homa. Kwa jeshi lake likamwacha. Lakini wakati jeshi la Daudi walipofika, wakamkuta jamaa yuko hoi bin taabani. Daudi cha kwanza akasimamisha msafara, akampa chakula, akampa maji. Yule mgonjwa alikuwa na siku 3 na ugonjwa na jara, akapata kufufuka. Daudi akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Misri Mavueni, mimi ni askari wa jeshi, tulikuwa tumeenda kule Siklagi tumechoma.
Daudi akamwambia, mlikuwa mnaelekea wapi? Unaweza ukanipeleka? Akamwambia, mzee, ukiniapia hutaniua. Na tukienda wote hamtaniacha kule, mimi nawapeleka. Kwa aliyekuwa na ramani ni mgonjwa. Kwa unaweza ukamdharau mtu, kumbe ndiye amebeba kesho yako. Muhudumie mtu, hujui ni nani kwa ajili ya kesho. Kuna watu walidharau watu, hawakujua watakuwa kina nani. Mimi nikiwa Zanzibar, nimekaa Zanzibar miaka 5. Mama Samia alikuwa anakuja ofisini akiwa naibu waziri wa utalii. Nilikuwa najua atakuwa rais. Unatoka, unambebea kikapu pale ofisini, tulikuwa na ofisi fulani hivi, anachukua vitu vyake, anaenda. Leo rais wa nchi. Kwa ningesema mimi ni manager, siwezi kumhudumia huyu mama. Rais angekumbuka akatoto kana kiburi yake. Nimemhudumia mimi. Leo yuko mbali, lakini nani alijua kwamba yule mama kuna siku moja atakuwa rais wa Tanzania? Nobody. Alikuwa mama wa kawaida, wanakuja wawili tu, wala hakuna bodyguard. Mimi ni manager, yeye ni mteja, lakini unatoka unamhudumia. Anamaliza anaondoka, siku nyingine anakuja hivyo hivyo. Lakini ningesema mimi ni manager, anakaa ndani, anakuja mheshimiwa, utoki. Ni maamuzi, hakuna sheria kweli inaniambia nitoke. Unaye mdharau leo, hujui kesho yake ni nani. Anaweza akaja mtu ofisini kwa kawaida. Au wewe ni mwalimu unafundisha. Sisi tuna walimu mpaka leo. Akiumwa tunachanga hela zinakwenda mpaka leo, lakini kuna mwingine hatuchangi. Maana alikuwa anatuburuza ile kisawasawa. Katili bini katili, teacher huyo. Ajafa yupo, ukisikia anaumwa unaangalia huko. Unanielewa? Umepewa nafasi ya kuhudumia watu, hebu wahudumie. Lakini ukiona mwalimu umemfundisha mtu akikuona anavuta kepu namna hii, jua wewe sio mzuri, teacher baya. Naongea na wewe mwalimu. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na kitu lakini reception zero. Kwa hiyo ile ambarasi, mapokezi mabovu, ni historia inaandikwa. Ilikwenda kwa ndugu yangu mmoja miaka ya zamani kidogo. Nimevaa kanda mbili zangu, ndio viatu vyangu. Aliponipima chini na akaniangalia akajua sitaki kukaa kwenye kochi. Kwa hiyo akanikaribishia nje kwenye nyumba yake. Na mimi nikaelewa kwamba uncle ana makochi mazuri, mimi sistahili kukaa kwenye makochi. Akaniweka nje. Akaniuliza unakunywa nini? Nikamwambia koka baridi. Kwa nikaletewa koka baridi nikaishusha. Mimi siachi na nilikuwa na njaa yangu. Tembea kwa mguu. Utazira wewe uliyeshiba. Mimi nizile. Na angeuliza chakula ningekula vile vile. Mimi siwezi kuzira bwana. Lakini nikamuelewa uncle. Sijajua leo, sijui kama anakumbuka. Kwa nini sijamsahau? Alinifanyia faulu. Kanifanyia kitu kibaya, mimi nimeenda kumsalimia, unaniweka nje kwa sababu ya makochi. Unanidharau kwa sababu ya umaskini. Unanidharau kwa sababu ya muonekano. Haya. Kwa huwa anacheka. Nikutana kama na watu anasema huyu mtoto wa dada yangu kweli kweli. Anaongeza na kweli kweli. Mbona mwanzoni ukusema? Shinda kudharau watu basi. Uwe nazo za kwako, haunazo za kwako. Uhusiano wetu ni damu, sio hela wala makochi. Siku nyingine kaenda kwa shemeji yangu moja, vile vile kanifanyia faulu. Nimekuta wanapakua, mimi akaniwekea chakula kwenye kisosi cha chai. Wewe shemeji wewe. Na ukumbuka shemeji ambaye ana njaa leo, kesho atakuwa na chakula. Hebu kula naye. Daudi akampa chakula yule Misri mavueni. Haya mambo yanapita brother. Huyu unayemuona chini mtoto, kesho anakuwa mkubwa. Utamwambia nini? Unapolea watoto, lea kama baba, lea kama mama. That's all. Usizidishe chumvi. Ukizidisha chumvi inaacha alama. Kwa mabaya huwa hayafutiki, mema hayakumbuki. Leo nakumbuka mtu aliyenipa kalamu wakati nakwenda sekondari. Nilikosa kalamu nyumbani. Nimefunga shule nikaenda nyumbani, mtu mmoja akanifanyia naye faulu, akaninyima na nauli, akaninyima na kalamu. Nikaenda kwa mjomba wangu akanipa kalamu. Mbona namkumbuka? Na shilingi 500. Mbona namkumbuka anko? Kwani nakumbuka kalamu? Na mimi sijawahi kushika kalamu tena. Lakini nikifanya hivi mjomba namkumbuka. Kwa nikipata lazima mjomba nimrushie muhamala unaoeleweka. Kwa kuna watu wape kalamu wakati hawana kalamu, watakuandika vizuri. Ya 16. Shinda kushinda kwa kushinda hofu za kimtazamo. Pale Mungu anapokuletea jambo jipya la kushangaza. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 56. Mariam anatuma malaika, anamwambia salam Mariam, umejaa neema, Bwana yu nawe na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Hana mchumba na hana mimba. Anamwambia utabeba mimba. Anasema jambo hilo litawezekanaje wakati mimi sina mme? Bwana akamwambia nguvu zake aliye juu zitakufunika, kitakachozaliwa kwako kitakiwa takatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Mungu anatenda kwa ukubwa. Mariam anabeba mimba bila mme. Kwa Mungu hakuna moja kujumlisha moja kuwa mbili. Mungu anasema wanangu, njia zangu si njia zenu, mawazo yangu si mawazo yenu. Kwa usiwe na hofu ya kimtazamo kwamba mimi sasa, mimi kweli, mimi. Mungu hafanyi kwako kwa sababu ni wewe, anafanya kwako kwa sababu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Isaya 55:8-11 nasema neno langu halitanirudia bure, litatimiza kile ambacho mimi nimekusudia. 16. Pokea imani ili ushinde kushindwa. Pokea imani sawasawa na neno la Mungu ili kutengenezee mtazamo mpya wa kimaisha ya ushindi kama Mungu apendavyo. Pokea imani sawasawa na neno la Mungu ili kutengenezee maisha mapya ama mfumo mpya wa maisha ya ushindi kama Mungu apendavyo. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 28 hadi ule wa 30. Mariam alipokea imani baada ya kusikia atabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema, mtumishi wako atendewe kama ulivyonena. Maana yake alipokea imani kwa kusikia. Warumi 1:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Tunaingia 18. Ili ushinde kushindwa, tafuta aina ya roho itakayokufanikisha katika mradi wako au katika mipango yako. Usibebe kila mtu kwenye mradi wako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako. Tafuta aina ya roho itakayokufanikisha katika mradi wako, katika huduma yako, katika maisha yako. Tafuta aina ya roho. Kwa hiyo usibebe kila mtu. Kuna watu wengine wamebeba roho za hasara. Kwa hapa naongelea eneo la kiuchumi. Ili ushinde kushindwa kiuchumi, usibebe kila roho. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mfalme Dario aliweka wakuu na akamweka Danieli miongoni mwao ili asipate hasara. Na Biblia inasema Danieli alipata kibali kwa sababu ndani mwake kulikuwemo roho bora. Kwa mfalme Dario alikuwa anapata hasara. Ili asiendelee kupata hasara, akatafuta aina ya roho, na hiyo aina ya roho ilikuwa ndani ya Danieli. Wewe unayeajiri, usiajiri kila mtu. Iwe ni shambani, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, maadamu kuna kipato. Kuna wengine sio, wengine wamebeba ya kwao. Ukiwaweka kwenye mradi, andika maumivu. Mwanzo 41 37 mpaka 45 mstari. Farao alipoiona roho bora ndani ya Yusufu, akasema, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani? Kwa Farao akawaambia wenzake, tupate wapi? Maanake walikuwa wanamtafuta mtu. Kwa wewe unayeajiri, usiajiri kila mtu. Siku moja mama aliajiri msichana wa kazi. Mimi natoka zangu kanisani, naingia tu, namwangalia usoni hivi, naona naangalia huko. Namwangalia mara ya pili akaangalia huko. Naambia wote sebleni, au sigero sebleni, mama sebleni, watoto sebleni, pambio. Kafanya inspection. Nataka nimjue Yesu. Tumepeleka. Wapi? Mimi naye. Kimkazia macho anaenda hivi, nikapeleka mkono.
Akadondoka. Kwa nikaomba asubuhi, dada hakuondoka na begi mpaka leo lipo pale. Kumbe alikuja kikazi, kakutana na mwenye kazi, tukamtoa nje ya uwanja. Kwa sio kila anayekuja kwako, mwingine sio mfanyakazi, mwingine mnyonya damu. Utaharibu mimba mpaka utachoka. Utapata hasara mpaka utaongea Kiingereza peke yako. Wale mliowaingiza wamebeba roho gani? Bahati mbaya ukiwa unatafuta mfanyakazi, yani wewe unalipuka tu. Hata kusema jamani, ngoja nipeleke na kasadaka kwa Mungu, angalau Mungu anisaidie basi hata ukaguzi. Unapeleka sadaka, unamwambia Mungu, kwa sadaka hii kwenye kampuni yangu asiyefaa asiingie, watakimbia wenyewe. Ndio maana tunasema ombea biashara zenu, zitolee sadaka ili wachawi, waturutumbi wasiingie huko. Zaka unapoitoa ya mradi, Malaki 3:10 anasemaje? Malaki 3:10 mpaka 12 anasema kwa ajili ya zaka nitamkemea araye. Kwani anayekula ni jini? Mtu. Kuna watu wametumwa waje wa kufilisi, umewaajiri. Anaweza kawa project manager, akawa nani, ndio mkaangaji, ndio mpikaji, anakaanga na wewe. Unashangaa baada ya muda ana mradi kama wa kwako mwana Rumango, wewe unafilisika, yeye ananawiri. Ukufanya ukaguzi. Ili ushinde kushindwa kiuchumi, lazima utafute aina ya roho. Usibebebebe maroho. Usiruhusu mtu anabeba mtoto wako hujui ni nani, kisa house girl. Beba mwenyewe. Mchungaji, unajua mimi niko busy. Kuwa busy usiharibu watoto. Mtoto akishaharibika utakuwa busy tena wewe. Kashapewa mchai wakati huo hujui kuroga. Hasara unayoipata, kufilisika uliko kupata, kwingine kumetokana na ajira. Uliajiri watu wakaondoka na password. Sasa wanakula vumbi. Sikiliza bwana. Niliwahi kumwalika mchungaji mmoja tukiwa Sabasaba. Sio kama nilimwalika, aliomba kuja. Aliniomba, nilikuwa nafahamiana na familia yake fulani. Akaniambia, baba, tunaomba mtoto wetu aje kanisani kura salimie. Ubinadamu uliniponza mwanangu. Yule bwana nikakubali. Tukiwa Sabasaba pale akaja bila kumuuliza Mungu, nikamruhusu akapanda madhabahuni akapiga gospel. Miujiza nayo, lakini feki. Ni mtu wa upande ule. Mimi nikakurupuka zangu, simemwacha mtumishi, siulizi, nikaenda Bukoba. Na mimi nilikuwa na seminar, kaacha mgeni. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa usiku Mungu akanirudisha Dar kwenye maono. Tuko Sabasaba, tulikuwa na kanisa la Sabasaba, tunatumia ukumbi wa Sabasaba, tumeweka madhabahu ile ya katikati ile. Mwanangu, nilichokiona ni vocabulary. Wale jamaa wale wa mafuta na maji ndio walikuwa wamezunguka ile madhabahu. Wote wamevaa kanzu, wananuiza. Na waona mmoja baada ya mwingine, hakuna ambaye hakuingia pale. Si miaka yote mimi nimegoma, kwa nimekuja kupigwa kibwege yani. Kwa hiyo walipomaliza wakaondoka na kanisa nusu, wakaondoka nao. Sasa ndo nimeshaona usingizi ukakata, kuangalia saa 8:00, kakaa kwenye kitanda. Sasa hapa Mungu, naomba maombi ya Kiingereza, Kiswahili, Kihaya. Umetupa mwenyewe kanisa. How you demand? Nimewakabidhi mwenyewe kweli. Simeingiza mtu wao. Angalia sana mpendo. Sio kila ibada ibada. Kwa hiyo mimi ikabidi nitulie, nikaze roho. Kwa baada ya kurudi Jumapili, kanisa nilikuta nusu kama nilivyoonyeshwa. Maana yake ni nini? Ukifungua mlango kijinga, adui anaingia, kuja kumtoa, shughuli ipo. Kwa haya nayeongea nayajua mimi, amenikuta. Kwa wewe kwenye sekta yako umeingiza watu gani kwenye ofisi? Unashindwa nini kumuuliza Mungu, kutenga muda? Haraka zetu kuamini kila mtu. Alikuja kama mchungaji, wala hajiiti hilo jina, hajiiti mtume wala nabii, anajifanya pasta. Kumbe kana kanyoka. Watakuja kwa jina zuri, lakini wamebeba uzuri. Ndio maana hii miradi itoleeni zaka kwa kusema, usitoe zaka ya ugomvi kama kodi ya maendeleo. Mwambie Mungu, naweka sadaka hapa, haraye asiingie kwenye mradi wangu. Unashangaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu mradi unaenda. Lakini kaangalie miradi yenu, baada ya kupanda inachujuka. Kwa haya nayasema nayajua.
Kwa hiyo wewe kama unaomba na wao wanaomba, lakini siku utakapowaruhusu, sasa tukaribisha mwenyewe. Hiyo ndiyo hoja yao. Unatuondoaje wewe kwa ubabe? Unafanya toba, unaomba, unafunga, utenga mai. Kwa nini? Ulifanya makosa. Madhabahu hapewi kila mtu. Lakini wewe una break. Marafiki zako wanakuja kukutembelea, unaenda kuwalaza kwenye kitanda, unacholala na mmeo. Pigwa bakora wewe. Mgeni analaje kwenye kitanda chako dada? Kwa ni rafiki yangu, tunaomba wote chumbani kwa mmeo. Siku ndio ikiondoka utalalamika wewe. Si umemlaza pale. Unajua kuna ujinga tunao. Nyewe ingizeni vyumbani. Wewe ingize alale pale, mnaomba mnatamia kitanda, lala wawili pale. Ndiye na maombi. Najaribu kusema ni rafiki yako. Sawa. Lazima uwe na mpaka. Sio kila mtu unampa nguo zako, sio kila mtu unampa viatu, sio kila mtu unampa mkoba. Kuna mwingine anaondoka na mkoba, anaondoka na hela. Pia wewe. Lakini ukishaokoka unakuwa extreme tu. Sio kila anayenena kwa lugha ananena. Kuna wengine midumange. Kuna sema haya kama Mungu alivyo. Tafuta aina ya roho itakayokufanikisha. 19. Ili ushinde kushindwa, tafuta mtu sahihi kwa wakati sahihi ambaye atabeba maono yako kama wewe. Mwanzo 41 mstari wa 41 mpaka 45. Farao alipompata Yusuf akasema nimepata mtu sahihi, akamkabidhi nchi. Kwa ni lazima uombe upate mtu sahihi ambaye atabeba mzigo pamoja na wewe kama wewe. Haupo, yupo. Sio kila msaidizi ni msaidizi, wengine wana mahesabu. Kaomba Mungu akupe mtu sahihi. Kwa ni eneo ambalo linahitaji umakini. Nani msaidizi wako? Nani mkurugenzi mwenzako? Nani unamuweka kwenye mradi wako akuingizie kipato? Uliyemweka ni msaidizi kweli? Tuliowaweka wengi wetu sio wasaidizi, ni wana mahesabu, wanasubiri ulale wakulaze. Kwa watu wale tunaowaweka, angalia, kwa kumwomba Mungu kwa ajili ya mtu akusaidia dukani, kukusaidia kwenye kampuni, kukusaidia kwenye biashara ni muhimu sana. Tumekosea, tumepigwa, badala ya kuendelea tumekwama. Mkwamo uko wapi? Kaubeba mtu ambaye tumemweka kuwa msaidizi wetu. Usipende usingizi kama unataka kushinda, bali fanya kazi kwa bidii, ndipo utashinda umaskini. Kuna watu ni wararaji. Wenzako wanakwenda kazini unalala, wenzako wanakwenda kwenye masomo unalala, utaambulia zilo. Kuna watu kama sio sheria za waajiri kazini hawaendi. Mithali 31:15, usipende usingizi ukaja kuwa masikini. Huyu mama mke mwema, Biblia inasema uamka mapema kabla ya kujacha. Unataka ule, hutaki kupika. Viko vitoto havitaki kupika, tena vya kike. Kanazunguka utafikiri kasungura ndani ya nyumba, kanasubiri dada wa kazi apike. Kanakula chakula cha uvivu. Chapa bakora akae sawa sawa. Tumeendekeza watoto mpaka hata kufua nguo zao wanafuliwa. Msichana anamaliza form 4 hajui kupika. Sisi tulipangiwa zamu. Dada wa kike anapika, mwanaume anapika. Mimi najua kupika baraa mwanangu. Kwa Biblia inasema usile chakula cha uvivu, bali kula chakula kitokanacho na kazi. 21. Ili ushinde kushindwa, fanya kazi kwa kuangalia miradi yako. Angalia miradi yako ulikowekeza, isizae hasara bali tengeneze faida. Mithali 27 mstari wa 23 hadi wa 27. Angalia mradi. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele. Hizi mali ulizonazo sio za milele. Kwa unaambiwa hizi mali zako leo hii ulizonazo ziangalie sana. Ukitengeneza hasara leo, kesho yako kiuchumi hakuna. Kwa anasema fanya bidii, Mithali 27 mstari wa 23 hadi 27. Fanya bidii kuangalia hali ya makundi, miradi. Hata kama una kioski, fanya verification, kagua, fanya stock taking. Umemweka mtu anauza duka, hujui kuna maharage kilo ngapi. Siku nyingine nenda kayapime. Unaweza ukaweka kanyaboya.
Juu unaona bidhaa, kumbe nyuma maboksi. Sisi ambao tumesomea haya mambo tunayajua. Wanaweza kapanga mlima wa mizigo, unauona mzigo juu umejaa, chini watu wamesha kula, hakuna mzigo. Kwa Biblia inasema angalia sana makundi yako, angalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele na taji je yadumu kizazi hata kizazi. Majani huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na maboga milimani hukusanyika. Lakini mimi contents yangu ipo kwenye kuangalia miradi, verification. Wengi tunapenda kutuma, hatufanyi ukaguzi. Bosi, wateja hawaingii. Siku nyingine wewe bosi mwambie mke wako kaa kushoto, mimi nakaa kulia, alafu nakaa center kwenye duka pale. Alafu mwambie nyote likizo wiki nzima. Alafu muone mtakavyopata mauzo. Ndipo utakapojua umeibiwa kiasi gani ili usije ukazimia. Fanya verification. Tunawekeza tunapigwa. Tunawekeza tunapigwa. Umeambiwa kuna shamba limenunuliwa, nenda kakague lipo. Unatuma hela wanajenga kule kijijini, nenda nyumba ipo. Mchungaji, unatufundisha nini? Nakufundisha maisha. Kwa sababu vitu vingine mnakuja hapa kuombewa, kumbe vitu vingine vimetokana na uvivu. 22. Weka akiba kwa kila unachopata, usile chote. Unachopata hata kama ni kidogo, usile chote. Mithali sura ya 6 mstari wa 8. Ewe mvivu, mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, upate hekima. Kwa maana yeye ana akiba, wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako huja kama mtu mwenye silaha. Sema amina kwa Yesu. Ukitaka kushinda, ushindi upo. Lakini nimekuingizia hivi vitu kiualimu walimu kidogo. Kwa siku ya leo ninakwenda kuwaombea. Na vitu viwili nitakavyoombea, nitakuombea ushinde wewe uliyeshindwa. Kwa kuna watu mnashindwa si kwa sababu mnataka kushindwa, ila mmefungashiwa vitu vya kuwafanya mshindwe. Wako watu wamezofishwa, wako watu wamewekewa tego, wako watu wamewekewa mabaya ili washindwe. Mungu yupo hapa kukusaidia. Kwa nitakapokuwa naomba leo, sina mashaka Mungu yupo. Kama wewe umeandikiwa kushindwa, leo naandika kushinda kwako. Sasa ili ushinde, kuna watu ambao wanashindwa si kwa sababu wanashindwa, wameshindishwa. Kumwambie Mungu nataka ushindi leo. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, leo nainua mikono yangu ila kusimamia haki. Pale nilipozembea nikaruhusu maadui wakala maisha yangu, leo nainuka tena kama shujaa wako, nainua mikono, naikataa hasara, naikataa hasara, naikataa hasara. Sitakuwa hasara. Wewe hasara uliyebebeshwa kwenye mikono yangu, leo ninakukataa. Mimi sio hasara, bali faida. Kwa jina la Yesu naikataa hasara. Roho ya hasara toka, pepo uletaye hasara, leo nakukataa, leo nakukataa, leo nakukataa kwa damu ya Yesu. Wewe hasara, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, tulia. Baba, katika jina lako lenye nguvu, wako watu wamefanywa hasara, maisha yao yamebeba hasara.
Wamelogwa, wakawekewa uchawi, wakawekewa vifungo ili wabebe hasara. Wewe pepo la hasara, chomoka kama umeme kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale waliochukua nywele zako wakaweka uchanganikiwe, we pepo uliyekaa kwenye nywele, we pepo uliyekamata nywele, we pepo uliyekamata kucha, we pepo uliyekamata nyayo, we pepo uliyekamata tumbo, we pepo uliyekamata macho, we pepo uliyekamata elimu, piga kelele ulipo. Hasara kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, napeleka moto kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Walisema ashindwe, waliko kutupa kwenye lango la wachawi na waapisha waliochukua kibali, walichukua kibali chako wakakufanya hasara. Ondoka hasara, ondoka hasara. Walifuta kazi, unaandikwa upya kwa jina la Yesu. Hasara yao inaondoka, inaondoka hiyo hasara, hiyo hasara kwenye elimu utakuwa hasara, utasoma, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Napiga lango la bahari, lango la uchawi, toka, achilia kwa jina la Yesu. Hasara inaondoka, inaondoka, toka, fyatuka robo saira. Hasara hiyo inaondoka, inaondoka, hasara hiyo inaondoka kwenye elimu yako, inaondoka kwa jina la Yesu. Inua mikono, tupa hasara isiwe kwako wala kwa watoto wako. Kila mlango waliofungua walisema hakuna kusoma, hakuna kuendelea, na tupa hasara waliomwekea baba yako na mama yako. Hebu omba, hebu omba, hebu omba. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, anza kuomba. Inua mikono, umebeba sadaka, sema neno: hasara ya kutokuolewa, ya kutokuzaa, familia yenu mnazalia nyumbani, walisema hawa watoto wa huyu mama wawe hasara, kila mtu mimba. Kataa mimba za kwenye michongoma, kataa ukahaba, kataa hasara. Warabakoraba, inua mikono, tunafuta hasara. Inua mikono yako, anza kuikataa, anza kuikataa, anza kuikataa hiyo hasara, inaondoka, inaondoka. Omba dada, omba kaka, omba kaka, omba kaka, tunakataa hasara, kataa hasara. Inua mikono, inua mikono, tupa hiyo hasara. Warabakaraba yakatakaraba, anza ukataa, anza ukataa kwa jina la Yesu. Tupa hasara ya kiroho, tupa hasara ya kiuchumi, tupa hasara leo, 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 tupa hasara, tupa hasara, tupa hasara. Inua mikono yako juu. Baba Mungu mkuu, umetupa nafasi siku ya leo ya kutufanya tushinde. Tumeikataa hasara na watu hawa sasa na wabebesha faida. Maisha yako yawe faida, kazi zako ziwe faida, kipawa chako kiwe faida, uwezo wako Mungu aliyokupa uzae faida, katika jina la Yesu. Ukiwa umeinua mikono, iko familia moja, mko dada wa 5 6, eneo lenu la ndoa, naziona ndoa zenu zikiwa zimefungwa. Walimwapiza mama yako au mama yenu, hawakutaka aolewe kwenye familia ile. You are a queen. Wamekupa jina la Malkia ili wapate uhalali wa kuoa. Kuna mmoja ana crown, lakini kuna mmoja unasikia kama una buibui, kama buibui usoni, kama buibui, ile nyumba ya buibui ile. Na uona uso wa mtu umefunikwa, huonekani popote. Moto kiti kwa kiti, kuanzia kwenye miguu ulikojificha unaungua, na kuvua hizo kwato, na kuvua hiyo miguu ya bandia. Toka, achilia, upo. Uliingia kupitia chakula, uliingia kupitia chakula na zawadi ulizopewa.
Leo ninakuvua. Sema nashinda, ninashinda, nimeshinda. Tangu leo mimi ni mshindi. Roho ya kushindwa toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Inua mikono, kitovu kinakatwa. Ukiwa umeinua mikono kabisa, namuona mtu anayefilisika. Yuko mwanamume unafilisika, na kuona unafilisika, na watu wanachukua hela wanakugombania kama mpira wa kona. Umeletewa matatizo chungu nzima, sasa mali zako zinapukutika. Mwanaume, naona wanaume kadha wa kadha wanafilisika. Kama uko miongoni mwa mtu huyu wako na waona unayefilisika, ulikuwa na biashara kubwa, ulikuwa na miradi, sasa ndo kwa heri inaanza kuisha. Hebu njoo shike madhabahu. Nimeambiwa mwanaume kwanza. Mwanaume wai dai, kuna mtu mwingine bado naona umeshikiliwa kwenye milima, milima ya kwenu na kwenye migomba, Kagera, Kilimanjaro, Kagera, Kilimanjaro. Shika hiyo madhabahu, omba. Kataa kufilisika, anza kuomba. Anza kujiombea, mwambie Bwana, sitarudi kwenye kijiji, sitakaa kwenye vyungu. Anza kuomba. Naona wanakuita, wamekufunga dawa, wanasema atarudi hapa hapa, hawezi kumiliki chochote. Anza kuomba, sitafilisika, sitakaa kwenye chungu, hicho chungu kikuachie. Toka, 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 toka. Ulikofungwa leo natoka, ulikofungwa leo natoka, ulikofungwa leo natoka. Nahamisha kijiji, kinaondoka, kijiji chao kinaondoka, hicho kijiji kikuachie. Piga kelele, hicho kijiji unarudi, unarudi wewe, unakurejesha kwenye biashara na kurejeshea mfumo wa biashara na kurejeshea, na kurejeshea ulichopokonywa, ulichopokonywa kinarudi mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, unarejeshewa. Pokea, pokea urejesho wako, urejesho wako, naachilia, unarejeshwa, unarejeshwa kwa jina la Yesu. Rudi, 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 na kurejesha, na kurejesha kwa damu ya Yesu. Unarejeshwa kwa damu ya Yesu, unarejeshwa kwa damu ya Yesu, unarejeshwa kwa damu ya Yesu, unarejeshwa. Raka sairabo, mwambie Baba, kijiji na kikataa, na wanyang'anya dhahabu, na wanyang'anya fedha, na wanyang'anya umiliki, miliki, unamiliki, unamiliki kwa jina la Yesu. Piga hicho kijiji na malango yake. Watu hawa leo na warejesha leo kwenye mji huu, na wapa maduka, na wapa makampuni, na wapa biashara kubwa kubwa, hawatafilisika kwa jina la Yesu. Funguka, mpe Bwana makofi, umefunguliwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.